Wizara ya Afya itaanza kushughulika na kuwapima wakazi wa Kawangware hapo kesho baada ya eneo hilo kuripoti visa 14 vya maambukizi ya virusi vya corona. Hii ikiwa ni njia mojawapo ya kudhibiti maambukizi zaidi katika eneo hilo ambalo lina watu wengi, baadhi yao wakipuuza maelezo yaliyotolewa na serikali. Na kama anavyotuarifu sasa Chemutai Goin, ibada ya maambukizi nchini imeongezeka hadi 396.
Baada ya kunakili visa 14 vya maambukizi ya virusi vya corona kufikia leo, serikali imeelekeza kurunzi katika mtaa wa Kawangware. Eneo hilo lina idadi kubwa ya watu. Na hofu ya serikali ya kuwa iwapo hali haitadhibitiwa mapema, huenda mambo yakaharibika zaidi.
Whenever we have a positive case in any of our densely populated areas, it's a matter of concern because the disease is a disease that is transmitted through close contact.
So as we start the targeted mass testing tomorrow in Kawangware, we'll be better informed to be able to tell you.
Hii ikiwa ni kati ya mitaa inayoikosesha serikali usingizi. Wakazi wa eneo hili la Kawangware wanaonekana kutotishika. Agizo la serikali kuwa watu wasikongamane au kukaribiana likisalia kuwa maneno tu.
We are not out of the woods yet. We need to maintain our guard.
Katika muda wa saa 24 zilizopita, vifo viwili viliripotiwa huku watu 15 wakipata nafuu na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Idadi ya maambukizi nayo ilipanda hadi 396 huku visa 12 vikinakiliwa kati ya sampuli 777 zilizochunguzwa kutoka kaunti 14.
As we move into this new month, we are still faced with uncertainties as to what trajectory our situation will take, and we must continue to prepare for that.
Kisa cha kwanza cha kaunti ya Wajir kikiwa ni mwanamume mmoja wa miaka 36 anayesemekana kusafiri kutoka Somalia pamoja na wengine watatu ambao sasa wamewekwa karantini katika chuo cha mafunzo cha KMTC.
The patient is symptomatic and is in a stable condition.
Ili kupunguza kusambaa kwa virusi vya corona huko Wajir, kamati maalum inayoongozwa na Gavana Mohamud Abdi na kamishna wa kaunti hiyo Jacob Narengo imetangaza amri ya kutotoka nje kwa siku 14 katika mji wa Diff kuanzia Jumapili. Wakati huo huo, serikali imeendelea kuwaonya Wakenya dhidi ya kulegeza kamba katika vita hivi. Awali, Wizara ya Afya ilikuwa imebashiri kuwa kufikia mwisho wa mwezi Aprili, idadi ya maambukizi ilitarajiwa kupanda hadi 10,000. Huku shughuli za kawaida zikianza kurejelewa, hofu ya serikali ni huenda Wakenya wakatupilia mbali maelezo waliotoa kudhibiti kusambaa kwa virusi vya corona na kupelekea idadi ya maambukizi nchini kuongezeka maradufu. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Nairobi.